Nyanya ni mojawapo ya zao ambalo hugharimu mkulima ikiwa hatazingatia kanuni mwafaka za kilimo hiki. Sehemu hii ya Yatta inajulikana na hali yake ya ukame, ila kwake Simon Kithita alijitosa kwenye kilimo hiki licha ya kuwa kasumba ya kuwa maeneo haya ni kame haikumpata.
Kama huu ndio mwaka wa pili tangu nianze kulima nyanya, na zile ambazo nimelima nimeona matunda yake. Nimefanya maendeleo nyumbani na nimefanya maendeleo kanisani, maana mimi ni mtumishi wa Mungu, na pia nimesupport employment kwa watu ambao wako karibu.
Kilimo cha nyanya kama ilivyo kwa mazao mengine ya bustani kinakabiliwa na changamoto mbalimbali kulingana na uwezo wa mbegu kustahimili wadudu, magonjwa na hali ya hewa. Haya yote yakimtaka mkulima kumakinika vilivyo katika kutekeleza wajibu wake shambani.
Kilimo cha nyanya ni kilimo ambacho kinahitaji utaalamu mkubwa sana, kwa sababu kati ya mimea ambao tumepanda ya kibiashara, ile inahitaji kulindwa sana ni nyanya. Jambo ya kwanza, inahitaji maji ya kutosha. Jambo la pili, ina maadui wengi, wadudu wengi wa nyanya, na wiki moja ikiwa mgonjwa unapata hasara ya kazi yote ambao ulifanya. Wale wadudu ambao tunawaita tuta, ndio wametokea kuwa wabaya sana na kuzamisha wakulima wengi sana, maana ikiingia wiki moja imemalizana na hiyo shamba. Na ni kitu kinahitaji kuangaliwa kila siku. Usiseme nimekuwa shambani jana, maana 24 hours ya nyanya inaweza leta mabadiliko makubwa sana.
Nyanya ni chanzo kizuri cha vitamini mwilini na hutengeneza kipato kizuri kwa mkulima. Pia nyanya huhitaji kazi ikiwa mbichi. Nyanya zenye bei nzuri ni ile inayoingia sokoni kuanzia Disemba hadi Machi. Nyakati hizo bei kwa kreti moja ni faida kwa mkulima.
Ndio inatupatia faida kubwa kama tukiilinda, maana wakati ambao iko na kwa high peak unaweza kupata kreti moja kwa 6 7000 per crate. Tunaweza kutoa hata 50 crates. Hii ni kusema ya kwamba 50 crates times 6 per one. How much is that? 300,000. Na wiki ijayo utatoa tu namna hiyo, na uendelee mwezi mzima, uendelee miezi mbili. Kwa hivyo ine wakati wa kutoa itatoa na utapata faida ya kutosha kwa njia hiyo. Kwa hivyo ndio sababu tunaitaka, kwa sababu ukipanda eneo kubwa, hivyo hivyo ndivyo pesa itakuwa inaingia kwa wingi.
Nyanya hustawi vizuri zaidi kwenye mazingira ya joto la wastani, huku mvua nyingi ikisababisha milipuko ya magonjwa ya ukungu. Zao hili hupendelea mvua za wastani pamoja na kipindi kirefu cha jua. Hali ya mvua nyingi pamoja na baridi kali husababisha kuenea kwa magonjwa.
Kuweka maji, matunda yasiwe yanaingia kwa maji, maana ikiingia kwa maji imeharibika tena. Locally utakuwa na matatizo kila wakati, na hauna grandi, huyo mmea anaweza kustahimili ukame hata wa siku 2 kama hakuna maji ya kutosha. Lakini hiyo ya muhindi unaweza ng'ang'ana hata wiki moja ukiweka maji tu ikiwa kwa kreti hiyo mpaka inangojea mpaka wakati umemalizikana. Hiyo ni changamoto moja inayohusu maji. Changamoto ya pili, kuna zile mandawa zinaitwa startup, yaani zile una wakati umepanda unaanza nazo. Kama haujakuwa na akili ya kutumia hizo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya wakulima, hata startup haitakusaidia sana, maana mchanga wenyewe unaweza kuwa na mindudu, na kama tulivyosema hii nyanya tomato trees hizi za kawaida zinahitaji a lot of concentration. Kikikosa kitu kimoja, kesho yake utaikuta imepata stress, na kumaliza hiyo stress Itakuchukua pesa nyingi, kwa maana kuna zile chemicals ambazo zinamaliza stress na itachelewa kuliko vile ulikuwa umekusudia.
Brian Nzioki, makala ya Kilimo na Undugu.